Tatizo liko hapa katikati kama unavyoona. Mi hupenda kusema ni kama ya wababa. Kipara.
Ehe.
Ndio mtu aelewe. Juu ukiniangalia na mbele huwezi jua.
Kabisa. Kwa kweli hata mimi sikuwa naweza ujua nilipoona kwamba Kechi anasema na tatizo, najaribu kumwangalia.
Huwezi jua. Iko wapi? Iko.
Mbona hili hapa mbele kama hii ni mwenyewe siku hizi watu wanasema ni mtindo fulani Kechi ameweka hapa mbele. Mimi sioni tatizo, tatizo liko wapi? Kuna dhana ambazo watu wanafikiria kwamba mambo kama hayo yanatokana na ndio yanayosababisha upara, dhana potofu.
Kama wengine wanasema ni uchafu. Ati uchafu, hujachunga nywele yako vizuri ndio maana inang'oka. Wengine wanaweza sema kansa, wengine wanasema ati ni kurogwa, uchawi.
Na wewe hauamini kuuna?
Siamini.
Ni tatizo lako peke yako ama pengine kitu ambacho kimekuwa kwenye familia?
Familia yetu kukuwa na upara ni upande wa wanaume pekee. Hakuna mwanamke, hakuna msichana ambaye anang'oka nywele. Wote wana nywele zao vizuri. Wanaume pekee ndio wanazo upara ambayo inakaa ni kawaida katika jamii.
Kechi, mara ya kwanza kabisa unagundua kwamba una tatizo hili la kutoka nywele au kung'oka nywele, ilikuwa wakati gani?
Niliweza kujua mwaka wa 2024 mwisho, ambapo nilipokuwa natoa nywele ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa natoa nywele nikaweza kuona nywele yangu hapa katikati imeanza kuwa kidogo na naweza kusikia ni nyepesi kuliko upande mwingine.
Ulichukua hatua gani?
Wakati huo bado nilikuwa sitaki kunyoa, sitaki, na bado mimi ni msichana, nataka kusonga kama wenzangu, nataka kukuwa na nywele mingi, nataka tu kukuwa na nywele. Unajua venye nywele imeweza kuwa kama key ya urembo. Sasa hivyo pia mimi nataka nywele. Sikuwa nataka kuacha kusuka. So kwa hivyo niliendelea tu kusuka nikiambia msuke tu huku kando, lakini hapo katikati mnichungie, msishuke.
Msiguse.
Msiguze. Sasa hivyo nimekuwa nikisuka bado nikisuka, but pia nilikuwa naenda hospitalini napewa dawa, nazitumia dawa, pia hakuna mabadiliko.
Una mtazamo gani kuhusiana na dhana hii katika jamii kwamba mwanamke au msichana ni nywele?
Sikubaliani nayo. Ama nikikubaliana nayo nasema kila mtu akubaliwe na nywele yake anayo. Usilazimishwe uwe na nywele perfect. Ati sasa nywele unafaa kuwa na nywele ndefu kama msichana, nywele msichana hufai kuwa na kipara kama ya wanaume kama mimi sasa. Msichana hufai kuwa mambo zingine si kwa hatuna uwezo ya kufanya nywele imee. Zingine zinatupata tu. Kama hizo za mnaweza pata mtu anaathiriki, anapitia hizi changamoto za immune. Inamaanisha hata afanyeje, si makosa yake, nywele haitamea. Sasa hivyo tutamu exclude, tutamtoa kwa jamii kweli? Hapana. Itabidi tukubali kila mtu na nywele yake ilivyo. Na tusitumie nywele peke yake kutathmini urembo wa mtu.
Kuhakikisha ama wewe mwenyewe kukubali kwamba una upara, una tatizo la upara, daktari ndo alikueleza kwamba una tatizo hili?
Ndio, daktari ndiye alinieleza, lakini ilichukua muda kabla mi kukubali. Nilianza kukubali mwaka huu, nikasema yenyewe kweli inaweza kuwa nina tatizo la upara na itachukua muda kabla ijarudi, kabla tujapata suluhisho. Na pia nilipoanza kupost mtandaoni, nikapata kumbe nina wenzangu, kuna watu wengi pia ambao wanaathirika na hii na hawataki kusema, wanaificha maybe kwa kufunika, kwa kusuka nywele zingine za kuficha ama kwa wig, na si vizuri. Inafaa tu pia tukue tunawakilishwa. Pia sisi kwa hizi beauty, mambo za urembo, isiwe tu kama una nywele ndefu uwe nyoa tu uwe kipara.
Kuna dawa ambazo umepatiwa unatumia mpaka hivi sasa, ama ulipofikia umesema Kechi, mimi nimejikubali, sitaki tena dawa?
Mwaka huu mwezi wa 3 niliacha dawa, nikasema sitaki tena kutumia dawa. Acha nipumzike, nikubali labda itakuwa hivyo.
Ala. Ehe.
Lakini June nilianza tena. Nilirudi kwa daktari, tukaongea, tukasema acha tuanze tena dawa zingine, tuone vile kutakuwa.
Ehe.
Isipowezekana pia maybe takubali tu.
Mbona wewe umeamua kutofuata pengine hii njia ya kuweka nywele bandia?
Siwezi sema sijafuata hiyo njia kwa sababu pia mimi sina hiyo confidence ya kila siku ya kutembea tu hivi. Wakati mwingine naweza taka tu kufunika, nivae nywele bandia kwa sababu nitapatana watu waniulize maswali mengi, nini mbaya na hapo, ama yale macho ya nini mbaya na hapo.
Ehe, aha.
So, si ati ni kitu kibaya kama nywele zako zinang'oka, si ati kufunika nywele inamaanisha uwe ni mwoga ama hutaki watu waone ama unajificha. Pia saa ingine tu ni unasikia tu vizuri kuwa na hizo nywele. Na pia inakuzuia kupata maswali mengi.
Kitu gani kinakupa nguvu ya kusonga mbele kila siku, hasa ukizingatia kwamba wewe ni msichana tena wa chuo kikuu?
Naweza sema nina familia na marafiki ambao wamekuwa very supportive. Kwanza familia, naweza sema mzazi amekuwa very supportive. Tukianza matibabu, amekuwa hapo. Pia marafiki zangu ni wako tu sawa. Alafu pia mi mwenyewe niliweza kuanza kukubali. Sasa mtu kutoka nje hawezi kuja akanifanya nisikie vibaya kwa sababu ya kitu najua niko nayo. Hawezi kuja kuniambia una kipara, ninayo najua. Sasa haiwezi fanya maneno ambayo atasema, haiwezi niathiri mimi kama mimi binafsi.